Katibu Mkuu, Wizara ya Mipango na Uwekezaji. Wakati huo Katibu Mkuu anajiandaa, naomba viongozi wa tume na wenyewe pia waweze kujiandaa.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, Naibu Spika Baraza la Wawakilishi Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Mizengo Kayanda Pinda, Waziri Mkuu Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kitila Alexander Mkumbo, Waziri wa Mipango na Uwekezaji, pamoja na mawaziri na manaibu waziri wote mliopo hapa, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na wakuu wa mikoa wote mlioko hapa, waheshimiwa makatibu wakuu, manaibu wa katibu wakuu, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Mama Noela Mafuru, wazazi wa Lawrence Mafuru, watoto na familia yote, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, waheshimiwa waombolezaji, itifaki imezingatiwa. Kwa unyenyekevu na heshima kubwa, naomba kuwasilisha wasifu wa marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru. Moja, kuzaliwa. Marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru alizaliwa tarehe 20 Juni mwaka 1972 mkoani Mara, Tanzania. Mbili, elimu. Marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru alipata elimu ya msingi na sekondari nchini Tanzania, kisha akaendelea na masomo ya juu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambako mwisho alipata shahada ya uzamili ya uongozi wa biashara MBA katika masuala ya fedha. Marehemu pia alikuwa Certified Chartered Banker na mwanachama wa taasisi ya Chartered Institute of Bankers London na ACI Financial Market Association, vyeti vilivyomsaidia kujenga ujuzi mkubwa katika masoko ya kifedha. Tatu, utumishi katika sekta ya umma na sekta binafsi. Marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru alianza kazi katika benki ya Standard Chartered ambayo alihusika na masuala ya kifedha yanayohusu biashara za kimataifa. Kufuatia umahiri wake alipanda cheo hadi nafasi ya mkuu wa masoko ya fedha, viwango vya kubadilisha fedha za kigeni. Marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru kuanzia mwaka 2007 mpaka 12 alihamia Benki ya Taifa ya Biashara NBC kama mkuu wa hazina na hatimaye aliweza kupanda hadi kufikia nafasi ya mkurugenzi mtendaji wa NBC. Marehemu kuanzia mwaka 2013 mpaka 14 aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa uhamasishaji wa rasilimali fedha, Director of Resource Mobilization wa mpango wa matokeo makubwa sasa BRN, Big Results Now, chini ya ofisi ya Rais, ufuatiliaji na usimamizi wa utendaji serikalini, President Delivery Bureau. Kuanzia mwaka 2014 mpaka 15 marehemu alihudumu kama msimamizi wa masuala ya kisheria, statutory manager wa benki ya FBME chini ya usimamizi wa Benki Kuu. Mwaka 2020, 2015 mpaka 16 marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru aliteuliwa kuwa msajili wa hazina chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, ambapo alisimamia rasilimali za serikali na kuhakikisha uwazi katika usimamizi wa mali za umma. Mwaka 2017 mpaka 21, marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru alianzisha na kuwa mshirika mkuu katika kampuni ya ushauri wa kifedha inayojulikana kama Bankable Tanzania. Kampuni hii inalenga kusaidia taasisi za kifedha na serikali kutoa huduma za kifedha na ubunifu. Kupitia kampuni hii, marehemu Mafuru alitoa ushauri kwa taasisi mbalimbali kuhusu mbinu za kujenga mifumo imara ya kifedha na kukuza uwekezaji nchini Tanzania. Nafasi yake katika Bankable Tanzania ilionyesha ari yake ya ujasiriamali na kujitolea kwake katika kuendeleza sekta ya kifedha Tanzania. Mwaka 2021 mpaka 23, marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru alihudumu kama kamishna wa idara ya uchambuzi wa sera katika Wizara ya Fedha na Mipango, na Januari 2022 aliteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa naibu katibu mkuu anayesimamia sera na usimamizi wa uchumi. Katika nafasi hizi alitoa mchango mkubwa katika kuimarisha sera za uchumi na usimamizi wa kifedha serikalini. Mwaka 2023 mpaka 24, marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru aliteuliwa kuwa katibu mtendaji Tume ya Mipango, nafasi ambayo alihudumu mpaka mauti ilivyomfika. Katika nafasi hii alikuwa na jukumu kubwa la kusimamia mipango ya maendeleo ya taifa na kusimamia pia utekelezaji wake. Marehemu Mafuru alikuwa na mchango mkubwa sana katika kuandaa Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050, akisisitiza kuwa dira hiyo iwe ya Watanzania kwa ajili ya maendeleo yao. Marehemu Lawrence Mafuru aliwahi pia kuwa mjumbe huru wa bodi ya benki ya CRDB na kuhudumu katika bodi mbalimbali nchini ikiwemo Benjamin Mkapa Foundation, Financial Sector Deepening Trust, TANESCO, Kituo cha Uwekezaji Tanzania na Benki Kuu. Marehemu pia alihudumu kama mwenyekiti wa Chama cha Mabenki Tanzania TBA, ambapo alichangia kuimarisha sekta ya mabenki na kuendeleza ushirikiano kati ya mabenki nchini. 4. Familia. Marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru alikuwa mume na baba mwenye upendo kwa familia yake, akiwaacha mke wake Noela na watoto wawili Lorraine na Lona. 5. Ugonjwa na kufariki. Marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru alianza kuugua mwezi Agosti 2024 na alihudumiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili na baadaye kupelekwa hospitali ya Apollo New Delhi, India kwa matibabu zaidi. Marehemu alifariki kwa ugonjwa wa saratani ya damu leukemia tarehe 9 Novemba 2024 akiwa na umri wa miaka 52. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Mheshimiwa Rais na waombolezaji, naomba sasa tumuite mbele yako tupate salamu kutoka kwa Dr. Musali Ali Milanzi ambaye ni kaimu katibu mtendaji wa Tume ya Mipango.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, protokoli imezingatiwa kwa kuwa walionitangulia wamewataja viongozi wote. Ndugu waombelezaji, kabla sijaanza salamu zangu, ningependa niwaombe watumishi wa Tume ya Mipango waweze kusimama popote mlipo, kwa sababu salamu hizi ni za kwenu pia. Na wakati huo huo ningemwomba Katibu Mtendaji Tume ya Mipango Zanzibar naye pia asimame, kwa sababu salamu hizi pia zinamhusu yeye. Tume ya Mipango ya Tanzania Bara na Tume ya Mipango Zanzibar zimekuwa zikifanya kazi kwa ukaribu sana, na marehemu Lawrence Mafuru amekuwa akishirikiana kwa karibu sana na Katibu Mtendaji wa Tume ya Mipango. Mheshimiwa Rais, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kushiriki katika shughuli hii ya kumuaga ndugu yetu mpendwa marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru ambaye alikuwa ni katibu mtendaji wa Tume ya Mipango. Nichukue nafasi hii kukupa pole wewe Mheshimiwa Rais na serikali yako kwa kuondokewa na mtumishi huyu mahiri na shupavu. Pia nitoe pole kwa familia kwa msiba huu mzito, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwa mfariji mkuu katika kipindi hiki kigumu. Mheshimiwa Rais, kwa Tume ya Mipango, marehemu Lawrence alituongoza katika kufikiri kwa pamoja, yaani connected thinking, na kuratibu utekelezaji wa mipango kwa pamoja, yaani coordinated execution, ili taifa letu liweze kupiga hatua ya maendeleo kwa kasi na ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Rais, Tume ya Mipango tumejifunza mengi kutoka kwa marehemu Lawrence Mafuru katika kipindi cha takriban mwaka mmoja na nusu tangu amekuwa kiongozi wa taasisi hiyo. Nitayataja baadhi tu ambayo ni makubwa, na haya ndiyo ambayo watumishi wote wa Tume ya Mipango wanayangalia. Kwanza, ukweli na uwazi. Pili, ujasiri, ubunifu, weledi na umahiri katika kufanya kazi, umoja na mshikamano, kujituma na kuhakikisha kwamba kwa kila tunachokipanga tunapata matokeo makubwa na kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Rais, kupitia salamu hizi niseme kwamba marehemu Lawrence Mafuru aliweka msingi wa kuijenga taasisi ya Tume ya Mipango. Unafahamu kwamba taasisi hii bado ni changa, ina mwaka mmoja na kidogo. Kwa hiyo alishaanza kuweka msingi huo, na mimi niseme kwa niaba ya wenzangu kwamba msingi alioujenga tutaendelea kuuimarisha. Na hata hivyo alikuwa anataka kuiweka taasisi imara sana kwenye msingi ambao alianza kujenga. Niseme tu kwamba kwa yale ambayo ametuongoza nayo, kwa yale ambayo alikuwa akiyatamani na kuyaamini, basi sisi tutaweza kuyasimamia na kuhakikisha kwamba taasisi inajengwa na kuwa imara kama ambavyo yeye alitamani kuwa. Mheshimiwa Rais, kwa hayo maelezo machache nimalizie tu kwa kusema kwamba sisi wanadamu tunakuwa na mipango mingi ndani ya mioyo yetu, lakini mipango ya Mwenyezi Mungu ndiyo inayosimama wakati wote. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru aligusa mioyo ya watu wengi, amefanya kazi katika taasisi nyingi, na kama ambavyo tumeshuhudia baadhi ya maeneo katika wasifu wake, wengi wangependa kuja hapa mbele na kusema maneno. Listi ilikuwa ndefu, lakini kuna ambao tumeweza kuwaomba na wameridhia ya kwamba tutakuwa na siku ya kesho pale kanisani ambapo viongozi wetu wa kanisa wataendesha ibada na baadaye tutakuwa na nafasi ya kutoa salamu hizo. Kwa naomba sasa nimlete kwenu msajili wa hazina Bwana Nehemia Mchechu pamoja na wakilishi wa Bankable kutoka sekta binafsi ambayo marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru alikuwa pia ni moja kati ya wadau.
Karibuni sana Benkabo na msajili kwa pamoja, moja baada ya wengine, alafu baadaye tutakuja kwa upande wa familia ambao tutakuwa na neno kutoka kwa watoto na baadaye shukurani kwa niaba ya familia ambayo italetwa kwenu na Mahendeka Mafuru. Karibuni sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa viongozi wote kama mlivyotambulishwa hapo awali, viongozi wetu wa kiroho, Mzee Gamba na Mama Gamba pamoja na wanaukoo wote wa familia ya Mafuru na Shao, mke wa marehemu Noela Mafuru na watoto wao Lorraine na Rona, waombolezaji wote, waandishi wa habari. Nimejuana na Mafuru muda mrefu kifamilia, kikazi, kwenye changamoto na mafanikio, na tulianza mahusiano ya karibu sana toka mwaka 2002 pale Standard Chartered nikiwa mkuu wa kitengo hicho cha fedha na masoko ya kimataifa, naye akiwa ni mkuu wa mauzo. Na Mungu alijalia baadaye akaja kuwa bosi wangu nikiwa mkurugenzi mkuu National Housing, na yeye akiwa ni msajili wa hazina, kazi ambayo naifanya naitumikia kwa sasa. Mheshimiwa Rais na waombolezaji, kelele na nderemo zinazotokea mtaa wa pili au nyumba ya jirani ni mara chache sana, ni nadra kukunyima usingizi. Lakini minong'ono ya dirishani kwako na hata kunyata, mtu anayenyata dirishani kwako huwa anaweza akakukosesha usingizi na akakutia hofu hata usiku wa manane. Ni kwa sababu unakuwa uko karibu sana na kitu kinachofanyika mahali hapo. Ni hivyo hivyo safari ya Lawrence Mafuru ambaye tulikuwa karibu sana, ambavyo kwa ukaribu huo wa mtu anayenyata dirishani na kunong'ona ndivyo ambavyo wengine tunaisikia na marafiki wengi na ndugu wa karibu. Lakini katika kuondoka kwake Mafuru, na kwa sababu ya ukaribu huo unatutafakarisha wengine vitu vingi sana. Moja, maana nzima ya maisha, pia kutafakari kwa kina sababu ambayo Mungu alituleta hapa duniani na kuweza kuifanya, kutukumbusha kwamba sisi ni maua na kwamba si mali kitu, na kwamba vyote hata tunavyopigania tunaenda kuviacha hapa. Lakini kikubwa kwamba matendo mema tunayotenda ndiyo yanayoenda kuishi daima. Yanaishi katika kizazi chako na yanaishi katika vizazi vijavyo vilivyo vingi. Na matendo ya Mafuru yamejionyesha, yameanza kuzungumza toka alipofariki siku ya Jumamosi kwa umati mkubwa ambao umekuwa nasi katika kuomboleza, kwa umati mkubwa uliopo leo, kwa urahisi pia wa hata namna ya kulishughulikia jambo hili na shughuli hii ambayo kwetu ni muhimu sana. Kwa kweli tunachojifunza kwake ni kuangalia matendo mema ambayo aliyatenda. Lawrence aliteuliwa kuwa msajili wa hazina tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2014 akiwa ni msajili wa kwanza baada ya marekebisho ya sheria mwaka 2010 na 2014, lakini pia baada ya ofisi ile kutokuwa na msajili wa hazina kwa muda mrefu toka 2008. Na tuna watu ambao walifanya kazi na Lawrence Mafuru. Basi katika hekima kidogo tulizokuwa nazo tuliwaomba wamweleze Lawrence Mafuru alivyofanya nao kazi, kwa kuwa sikuwa katika ofisi ile, lakini tulitamani wapate nafasi hiyo, na wameandika, na nitaomba mmoja wao aseme na kusoma jinsi gani wanamtafsiri na walikuwa wakimshuhudia Lawrence Mafuru mahali pale. Na naomba wafanyakazi wote wa ofisi ya msajili wa hazina pale mlipo msimame, kwa kuwa maneno haya ni ushuhuda wenu nyote, kwa Watanzania na waombolezaji, kwa viongozi wetu, lakini kwa wanafamilia na hususan watoto wake ambao watakuwa wakitembea katika ushuhuda wa baba yake. Naomba pale mlipo msimame, na Gerard naomba utusomee mlichokiandaa. Asante sana.
Mheshimiwa Rais na waombolezaji wenzangu, nikirejea maneno ya Baba Askofu kwamba mazuri ya mtu ni vema yakasemwa akiwa yuko hai, naomba nichukue fursa hii sasa kuzungumza machache kidogo kumuhusu Lawrence Nyasebwa Mafuru. Kwetu sisi ofisi ya msajili wa hazina, mwezi Novemba unakuwa ni mwezi ambao utabaki kwenye kumbukumbu zetu kama mwezi wenye furaha na majonzi, kwa maana kwamba tutabaki tukikumbuka kwamba ndio mwezi uliotukutanisha na mpendo wetu, lakini pia ndio mwezi ambao tunatumia kuagana na mwenzetu. Watumishi wa ofisi ya msajili wa hazina kwa umoja wetu wote, baada ya kupata taarifa ambayo ilitumwa na Mheshimiwa Rais, imekuwa ni taarifa ambayo ni nzito kuipokea. Imekuwa ni taarifa ambayo kila mmoja wetu amekosa maneno mazuri ya kusema, na tunakosa maneno mazuri. Huyu ndio aliye injinia mabadiliko ambayo yanaonekana leo katika ofisi ya msajili wa hazina. Mabadiliko yetu yalianza mwaka 2013 ofisi ilipokuwa inabadilika kuwa ofisi kuwa ni department katika Wizara ya Fedha na kwenda kuwa ofisi inayojitegemea. Akakutana na utekelezaji wa muundo mpya wa ofisi ya msajili wa hazina. Katika hayo, alipofika tu ofisini, alifanya mambo makubwa manne matano. La kwanza ilikuwa ni kutekeleza muundo wa ofisi ya msajili wa hazina ulioidhinishwa ili kuakisi maono yake. Lakini la pili, alianzisha mchakato wa mabadiliko ya sheria ambayo tunaitekeleza ofisi ya msajili wa hazina. Lakini la tatu ambalo lilikuwa la muhimu, akasema hii ni ofisi ambayo imepewa majukumu makubwa sana, tunatakiwa kujitangaza ili watu wajue ofisi ya msajili wa hazina ni nini, anafanya nini na kwa wakati gani. Kwa hiyo haya mengine, jingine la mwisho ambalo lilikuwa ni zuri na ambalo alitoka nalo huko alikokuwa akifanya kazi ni kwamba taasisi nyingi ambazo zilikuwa zinasimamiwa na ofisi ya msajili wa hazina ni zile ambazo zilikuwa zinatunza fedha kwenye benki za kibiashara. Akasema ni vema asimamie mchakato wa kuhakikisha fedha hizo zinapata riba ambayo ni stahiki. Kuja kwa Lawrence Mafuru ofisi ya msajili wa hazina kulikuwa ni nguvu ambayo ilileta kazi ya kufanya branding, kuchanganya utendaji kazi wa private sector na utendaji kazi wa public sector. Hii akileta kwa maneno yake mwenyewe akisema ni corporate working environment. Pamoja na kuwa alikuwa ni mgeni sana kwenye utumishi huu wa umma, lakini akili yake, uwezo wake ulimchukua siku chache sana kufanya kuadapt mazingira yale. Siku ya kwanza ofisini alipofika, wote kwa pamoja alituambia tuwasilishe wasifu wetu kupitia idara ya rasilimali watu na utawala. Alifanya interview na kila mmoja. Alipoulizwa kwa nini anafanya hivyo, akasema majukumu niliyopewa ni makubwa na ningependa kufanya kazi na watu ambao ninawajua. Na baada ya zoezi lile akasema zoezi hili limenisaidia kufahamu, kujua weakness ya kila mmoja na strength ya kila mmoja. Lengo lake alitaka kwamba kila mtu aweze kumtumia kulingana na uzuri wake na kulingana na udhaifu wake. Hiyo ilikuwa ndio hatua yetu ya kwanza kupata kiongozi ambaye anakuja ofisini na anaomba CV yako. Bwana Mafuru aliona uwezo ndani ya kila mmoja. Aidha, kwa kuwa alitaka kufanya kazi na watu ambao watamuelewa na falsafa yake. Wakati tunahamia kuwa ni idara inayojitegemea, abini kuwa idara ambayo ilikuwa katika ofisi, abini Wizara ya Fedha, kwenda kuwa ofisi inayojitegemea, tulikuwa tumepewa kulingana na taratibu za kiutumishi. Mnapohama katika utaratibu kama huo, taratibu za kiutumishi zinakupa grace period ya mwaka mmoja kila mtu kujitafakari kama unaweza ukabaki kwenye taasisi hiyo au unaweza ukarudi ulikokuwa. Kwa hiyo alitoa huo muda kwamba spirit yangu ya kufanya kazi itakuwa hii. Wale ambao wangependa kufanya kazi na mimi basi wako tayari kuendelea na sisi, na wale ambao hawako tayari wako tayari kurudi wizarani kuendelea na mchakato mwingine. Mafuru atakumbukwa kwa kutekeleza majukumu yenye matokeo ambayo yanaacha nyuma alama. Hakupenda watu kufanya kazi kwa mazoea. Hapa tunakumbuka maneno ambayo wakati mwingi aliyasema akitaka kazi ifanyike kwa tija. Guys, this is not a paper filling exercise. Tufanye kazi. Hapa tunakumbuka kama mtu ambaye alikuwa muhimili wa kuimarisha usimamizi wa taasisi.
Na mengi aliyoyafanya ni yafuatayo. Tunaposema serikali inajivunia kuongezeka kwa utendaji kazi na mapato ya taasisi, ni nguvu ambayo Lawrence ameifanya akiwa pale ofisini. Kwanza aliweza kufanya kuongeza idadi ya mashirika ambayo yanachangia 15%. Aliweka ukomo wa matumizi kwa taasisi na mashirika ya umma. Aliingiza kifungu kinachozitaka taasisi zinazopokea ruzuku ziweze kuchangia kwenye mfuko mkuu wa serikali. Lakini mwisho kabisa, zoezi zima la utambuzi wa mali ambazo zilipotea baada ya zoezi la ubinafsishaji, yeye ndiyo architect wa mambo yote. Kwa hiyo tunapokuwa tunamkumbuka Lawrence, tunamkumbuka katika mazingira hayo kwamba ni mtu ambaye alikuwa na tija kwetu na tija kwa taifa, na pia ametuachia vitu vikubwa vingi ambavyo tunajivunia kwake. Baada ya kusema hayo, tunasema kwamba sisi Lawrence hatumdai, anatudai sisi. Kwa hiyo tunasema kwamba roho ya marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru istarehe kwa amani kabisa. Amen. Asanteni.
Mheshimiwa Rais na waombolezaji wenzangu, naitwa Abdulrahman Mohamed Said na nasimama hapa kwa niaba ya waanzishaji wenzangu wa Bankable, Ivan Tarimo na Sylvia Shelukindo pamoja na wafanyakazi wote wa Bankable, ambapo Lawrence alikuwa mmoja wa mwanzilishi mwenzetu hapo 2017 kabla kurudi serikalini 2021. Mheshimiwa Rais, naomba niseme juu ya mambo mawili kati ya mengi aliyotufunza Lawrence. La kwanza, katufunza ujasiri katika taaluma yetu. Maamuzi na mchakato wa kuanzisha Bankable ulihitaji maamuzi ya kijasiri, kwa kuwa tulilenga kuwa washauri wa kuaminika kwa watu katika kutafuta fedha za miradi na uwekezaji, ilitupasa tuache kazi zetu rasmi benki tulizoajiriwa. Tulimfuata Lawrence kupata ushauri wake wa hili na alitupa ujasiri kwa kutuaminisha kwamba inawezekana na tutatoboa. Juu ya hilo, kutuaminisha zaidi, Lawrence akaamua kutuunga mkono kuwa mwanzilishi mwenzetu. Hapo ndo tukasema kweli sasa idea yetu ipo imara na tutatoboa. Kwani ilikuwa wazi kuwa umma ulimwamini yeye zaidi ya kuijua Bankable. Lakini Lawrence anatuacha kwa umma ukiamini na kuijua Bankable kama ilivyomjua na kumwamini yeye. La pili, Lawrence katufunza unyenyekevu. Lawrence katika maisha yake alikuwa na master class ya leadership kwenye uongozi, alivyojibeba, mavazi, mawazo, matamshi, maandishi pamoja na utendaji wake. Ila sasa kwenye mavazi tulikuwa tunamtania sana kwa kumwambia kwamba hutoboi bila ya mke wako Noela. Kwa maneno ya mtaani, dada Noela amekuwa akikabia juu sana. Sisi wadogo zake Larry, kwa umri na uzoefu, kwa mtu ambaye aliwahi kuwa na nyadhifa kubwa kabla ya Bankable, tulikuwa tunaona aibu kumweka kwenye Passo na Bolt kwenda kwenye vikao kuona wateja, tukihangaika huku na kule kujenga kampuni. Hajawahi kukataa kupanda gari yote na kuchagua mteja wa kumuona. Kujua nyadhifa alizokuwa nazo kabla na katika siku za mwanzo wa kampuni yetu, Lawrence hakutereka wala kusononeshwa kwa mazingira yaliyokuwepo ama kwa wale ambao hawakupokea simu zake. Sisi tukawa tunasema sasa hivi Lawrence wa Passo na Lawrence wa V8 alikuwa ni yule yule. Larry ametufunza juu ya unyenyekevu katika uongozi na ubinadamu. Tutamkumbuka Larry sana sana sana. Kiukweli hatutaweza kuliziba pengo aliloliacha, lakini tutahakikisha kuyaenzi mafunzo aliyotuachia. Kama Bankable tunashukuru kwa support tuliyopata kutoka kwa serikali, familia, marafiki na wadau wote. Kwa kweli ni ngumu sana kulikubali hili, kujua kwamba hii leo hatuwezi kuchukua simu na kuangalia phone book kumpigia Larry. Lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyepanga na tutaendelea kumwombea Larry maisha mema peponi. Amen.
Asanteni sana msajili wa hazina na waanzilishi wa Bankable. Mheshimiwa Rais, yote yanayotajwa mbele yako ni reflection ya maisha ambayo marehemu Lawrence Mafuru amekuwa akiyaishi na namna ambavyo amegusa mioyo ya makundi mbalimbali. Hatuna namna ya kuweza kutoa shukrani za dhati nyingi zaidi ya kuikaribisha familia ya Mzee Gamba ikiwakilishwa na Mahendeka ili aweze kutoa shukrani kwa niaba ya familia ili iweze kusikia yale ambayo yamewagusa wao kama familia baada ya kuondokewa na mpendo wao. Mahendeka, tafadhali.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Baba Askofu wa Kanisa la Adventista wa Sabato, Waheshimiwa Manaibu Spika Bara na Visiwani, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri Mkumbo na waheshimiwa mawaziri, viongozi wote wa serikali na taasisi mbalimbali mliopo hapa, ndugu waombolezaji wote mliojumuika nasi, habarini za mchana. Napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukurani kwa niaba ya familia ya Mzee Gamba Mafuru pamoja na Mzee marehemu Narcis Tarimo kwa kuwa nasi hapa wakati huu. Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa maisha aliyompa kaka yetu, ndugu yetu, rafiki yetu Lawrence katika safari yote hapa duniani, lakini pia katika matibabu yote ambayo tulianza tangu hapa katika hospitali ya Muhimbili mpaka pale Apollo India ambapo Mungu alipenda apumzike. Tunamshukuru Mungu kwa yote kwa sababu yeye ndiye muweza kwa kila jambo. Mheshimiwa Rais, kwa namna ya pekee tunakushukuru sana wewe pamoja na serikali yako kwa namna ambavyo mliweza kumsaidia Lawrence katika kipindi hiki ambacho alipata changamoto ya maradhi, kuanzia hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini pia jinsi Wizara ya Afya kupitia Katibu Mkuu alivyoturuhusu kumpeleka Lawrence katika matibabu nchini Uingereza katika hospitali ya Apollo. Tuwashukuru pia Daktari Profesa Janabi kwa ushauri mkubwa alioulazimisha niseme kumrudisha Lawrence hapa Dar es Salaam, kwa sababu alikuwa Arusha na kwa sababu aliipenda kazi yake alisita kidogo kuja, lakini Profesa Janabi alimtaka Lawrence kurejea mara moja. Alipenda kukamilisha kazi yake katika kikao kilichokuwa kinaendelea kati ya msajili wa hazina na wakuu wa taasisi mbalimbali. Kwa hiyo Daktari Janabi, tunakushukuru sana pamoja na wizara yako na Wizara ya Afya kwa yote ambayo mmetusaidia. Pili, tunapenda kuishukuru, tuchukue nafasi hii pia kutoa shukurani za dhati kwa kwa ofisi ya Rais Mipango ya Uwekezaji Profesa Kitila Alex Mkumbo, Katibu Mkuu Dada Tausi Kida pamoja na uongozi wote wa tume ambao mlishiriki nasi katika kipindi chote hiki wakati kaka yetu, baba yetu, kijana wetu, rafiki yetu Lawrence alipokuwa akipata matibabu katika hospitali ya Apollo. Pia niombe kuishukuru kipekee sasa Wizara ya Afya kitengo cha emergency pale Muhimbili ambapo walifanya maandalizi ya awali na kumsimamia Lawrence na kumwezesha kuendelea na matibabu yake pale. Tumshukuru Dr. Juma, Dr. Mbonea, Dr. Mark pamoja na Nurse Martin Mase, Nurse Mage na timu nzima ya kitengo cha emergency ambao kwa kweli walimhudumia Lawrence katika hali ya juu ya kutaka kupambana ili hali yake irejee na kukaa sawa sawa. Kwa hiyo timu hii ya pale emergency ilituwezesha Kumtoa Lawrence hapa Muhimbili na kuendelea India. Tunawashukuru sana. Lakini kipekee pia tuwaombe mtufikishie salamu zetu katika hospitali ya Apollo pale mjini India, ambapo Lawrence alikuwa akipatiwa matibabu yake pale. Hospitali ya Apollo ilijitahidi kwa kadri ya uwezo wao kwa matibabu ya hali ya juu ambayo mimi kwa macho yangu ya kibinadamu nilikubali pale nilipokuwa nikimwona kaka yangu akiondoka, lakini akipatiwa huduma ambayo ilikuwa ni bora bora kabisa mpaka ilipofika mwisho wa safari yake. Kwa hiyo tuwaombe Wizara ya Afya mtufikishie salamu zetu kupitia ubalozi wetu wa India ambapo dada yetu Anisa, balozi wa India, mwakilishi wa Mheshimiwa Rais kule nchini India, alikuwa na sisi, alitusupport pia pamoja nao timu yake ya ubalozi pale, Daktari Goroka na mkewe ambao walikuwa bega kwa bega na sisi. Kuna wakati mama Goroka alipika chakula cha Kitanzania akimletea Lawrence hospitali pale pamoja na watoto wake wadogo wawili wakija kumtakia heri na afya njema, kitu ambacho kilikuwa kinamfariji sana Lawrence. Kwa hiyo tushukuru sana ubalozi wetu kule India, dada Anisa pamoja na timu nzima ya pale ubalozi, hasa hasa Daktari Goroka na familia yako. Pamoja na kuwa daktari, wewe ulikuwa ni sehemu ya familia. Nadhani Lawrence alikuwa akiwaona watoto wa Goroka, anawakumbuka watoto wake, anaongea nao vizuri. Ilikuwa ni kama sehemu ya relief ya matibabu au ya maumivu ambayo Lawrence alikuwa akiyapitia pale. Pia tulishukuru kanisa la Waadventista wa Sabato. Hapa naomba nishukuru makanisa yote mawili. Kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni, ambapo Lawrence amekuwa mshiriki wao kwa kipindi kirefu. Tunajua mlikuwa mkimwombea, mkimtakia heri na dua njema ili arejee katika afya yake, lakini Mungu alikuwa pia na mpango wake. Nchini India, siku ya Ijumaa, muda mchache kabla Lawrence hajalala, tulipata nafasi ya kumpata mchungaji wa diocese au diocese ya New Delhi pale. Akaja akampaka Lawrence mafuta kama Biblia takatifu inavyotuagiza sisi wa Sabato, unapopitia changamoto kubwa unatakiwa waite wazee waje wakupake mafuta ili wakutayarishe kwa safari ya kuelekea mbinguni. Kwa hiyo tuliipata huduma hiyo muda mfupi sana kabla ya Lawrence hajakata roho au hajalala mauti. Kwa hiyo mchungaji, tunaomba mtufikie salamu zetu kwa kanisa la Waadventista wa Sabato pale Delhi ambao walishiriki pamoja na sisi katika kipindi hiki cha mwisho cha marehemu Lawrence Mafuru. Pia naomba nitoe shukurani zangu kwa maana ya ndugu zangu pia na familia zote mbili, familia ya mzee Gamba Mafuru na mzee Novato Shah ambaye ametangulia mbele za haki, babake na Noela, kwa kile ambacho mmekuwa mkikifanya katika kipindi chote cha maumivu au cha changamoto Lawrence alikuwa akipitia. Tunajua mlikuwa mkisali, mkiomba, mkifunga, mkitaka Lawrence arejee, lakini mapenzi ya Mungu hayakuwa hivyo, na Mungu alipenda kaka yetu, rafiki yenu, baba yetu apumzike. Kipekee pia ni shukuru familia ya Tarimo ambapo Ivan kutoka Benkabo alikuwa India, tulikuwa naye India, alimsaidia sana Lawrence kwa kipindi fulani. Wakati wa mwisho wa maisha yake pia alimpa nguvu, alimpa support, alimshirikisha kusikiliza vipindi tofauti tofauti, akitaka Lawrence pia arejee, asimame, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Kipekee pia nishukuru group lake la Rafiki Family ambao kwa namna moja au nyingine mmebeba msiba huu kwa kiwango cha juu sana. Sisi kama ndugu, sisi kama rafiki yenu Lawrence ambaye alikuwa mshikaji wenu wa karibu sana, kwa niaba ya Noela na watoto wake tunasema asanteni sana kwa yote ambayo mmeyafanya. Lakini kipekee sana ni shukuru benki ya NMB ambao mimi ni mtumishi wao, walinipa ruhusa siku za mwisho nikamsimamie kaka yangu kabla hajapumzika mauti. Namshukuru sana Madam Ruthi Zaipuna na timu yake nzima kwa msaada na maombi pia ambao walikuwa wakimtakia kaka yangu ambaye alikuwa mdau mkubwa sana katika sekta ya kibenki. Naambiwa katika siku chache kabla hajaondoka alikuwa na mazungumzo mazuri na Ruth Zaipuna Kuhusu masuala ya kibenki, lakini Mungu hakupenda iendelee kuwa hivyo na Lawrence akalala. Mheshimiwa Rais, naomba nimalize kwa kushukuru tena kwa dhati kabisa ya moyo wetu sisi familia ya Mzee Gamba Mafuru pamoja na familia ya Novatus Shao, Noela na mke wake na watoto wake Lona na Lorin, lakini wadogo zangu Maila, Yasinta pamoja na wake zetu Tina, Glory na Tino shemeji yetu kwa kipindi chote hiki ambacho umekuwa na sisi. Ndugu zetu wengine wote wa familia ya Mafuru ukoo wa Nyasebwa, tunawashukuru sana kwa yote ambayo mmekuwa pamoja sana. Mheshimiwa Rais, naomba nimalize kwa kushukuru tena kwa dhati ya moyo wetu. Sisi tunakushukuru sana wewe pamoja na serikali yako kwa kumwamini Lawrence, kwa kumpa nafasi kubwa na nyeti katika kuipeleka dira ya nchi hii katika miaka 50 inayokuja. Tunaamini Lawrence ataishi kwa sababu amesimamia kabisa dira hii ambayo sasa inakwenda kufikia mwisho, nadhani kuzinduliwa, na mchango wake mkubwa ulikuweko pale. Lawrence aliniambia, Mahendeka, trust the process. Trust the process. Hatua kwa hatua ya matibabu yangu, kama Mungu atapenda yatafikia mwisho na nitasimama. Lakini Mungu akupenda, Lawrence amelala. Niwashukuru nyote. Katika imani ya Kisabato, Lawrence akitoka kuzaliwa mimi nafuata. Wakati wana wa Israeli wakisafiri kwenda Kanaani, Musa alikufa. Musa ni Lawrence. Kwa sasa nachukua hivyo. Musa alimwachia kijiti Harun ili awafikishe wana wa Israeli Kanaani. Nataka niwaambie ndugu zangu, kijiti nimepewa Noela, Lona, Lorin, kwa kadri ya mapenzi ya Mungu nitawafikisha Kanaani. Niombeeni heri, Mungu anipe nguvu ili tufike. Asanteni sana, Mungu awabariki nyote.
Mheshimiwa Rais, baada ya kusikiliza salamu hizo za shukrani kutoka kwa familia zilizoletwa mbele yako na Bwana Mahendeka, naomba sasa uridhie tuweze kumleta mbele yako Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, ili aweze kutoa salamu za wizara na kuendelea na ratiba nyingine inayofuata. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote wa serikali na taasisi mbalimbali ambao mpo hapa, familia ya marehemu Mzee Gamba Mafuru pamoja na Noela pamoja na watoto, waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, mengi yameshazungumzwa hapa tangu asubuhi. Mimi niseme machache tu kama namna ya kumwandaa Mheshimiwa Waziri Mkuu ili aje hapa akukaribishe. La kwanza, tumepata mahubiri mazuri ya askofu wetu. Ukweli ni kwamba hapa duniani tuna uwezo wa kupanga mambo mengi, lakini kwa hakika mambo mawili hatuwezi kuyapanga. Jambo la kwanza ambalo ni la furaha, unazaliwa lini na nani na wapi. Hilo hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kupanga, wote tumejikuta tumezaliwa. Lakini jambo la pili ambalo hatuwezi kulipanga ni kifo. Unakufa lini, wapi na kwa namna gani? Haya ni mambo ambayo hatuna uwezo wa kuyapanga. Kwa tunashukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Lawrence, jinsi ambavyo alizaliwa na jinsi ambavyo amehitimisha. Muhimu hapa ni kwamba unatoa mchango gani, kama ambavyo mwandishi mmoja anaitwa Todd alisema, die empty, ufe ukiwa mtupu, kwa maana kwamba unapozaliwa Mungu amepandikiza talanta katika maisha yako.
Kwa muhimu ni kwamba talanta hizo uzitumie, na yeye anasema hakikisha kwamba unazimaliza zote kabla hujaondoka hapa duniani, ili ufe ukiwa mtupu, die empty. Kwa maisha ambayo tumeshuhudia ya Lawrence Mafuru na ushuhuda tangu asubuhi hapa na katika maandishi mbalimbali, ni wazi kwamba ndugu yetu Lawrence Mafuru ametumika, ametoa mchango wake katika familia yake nzuri kabisa, ametoa mchango katika jamii na hatimaye ametoa mchango mkubwa sana katika taifa letu. Mimi ambaye nilifanya naye kazi kwa karibu sana katika Tume ya Mipango, mambo matatu sana muhimu. Moja, katika hotuba zangu bungeni alisisitiza na tukakubaliana, kwa sababu alipoteuliwa tu nilimwambia anifanyie muhtasari wa ukurasa mmoja juu ya mafanikio makubwa ya uchumi wa Tanzania na changamoto zake ni nini na nini namna ya kwenda mbele. Aliniandikia vizuri sana na ikawa sehemu ya hotuba zangu bungeni, akieleza wazi kwamba uchumi wetu umekuwa vizuri sana katika miaka 20, wastani wa asilimia 6.7. Changamoto yake kubwa ni kwamba ukuaji wa uchumi wetu sio jumuishi. Kwa hivyo akahakikisha katika hotuba zetu bungeni na katika mipango ambayo tunaandika, neno ukuaji jumuishi wa uchumi iwe ni sehemu muhimu ya mipango yetu. Na ndio maana amekuwa rafiki sana wa sekta ya kilimo, na waziri wa kilimo yupo hapa. Aliamini kwamba namna moja ya kuishi uchumi jumuishi lazima tukibebe kilimo, na namba mbili tubebe uchumi wa viwanda. Kwa hivyo neno uchumi jumuishi kama mnavyoona katika maandishi mbalimbali imekuwa ni sehemu muhimu sana ya kamusi ya mipango ya Tanzania sasa na kuendelea mbele. Hiyo ilikuwa ni mchango wake mkubwa. Lakini jambo la pili, alitaka kuendeshaje Tume ya Mipango? Yeye aliamini kwamba moja ya changamoto ya serikali utendaji wake ni kwamba ni utendaji wa serikali kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Hivyo tu watumishi wengi wapo happy maadamu yupo vizuri kisheria, anafuata taratibu, anafuata kanuni, hata kama hana matokeo. Yeye akataka kuintroduce kitu kinaitwa corporate culture, utamaduni wa kikampuni katika utendaji wa Tume ya Mipango. Kwa hivyo jinsi ambavyo alikuwa anaisuka tume ile, alikuwa anaisuka ifike mahala ifanye utendaji jinsi ambavyo makampuni corporate yote inafanya kazi. Na hivyo ndivyo ambavyo tume wanakwenda, na Mheshimiwa Rais tukuhakikisha kwamba tutalisimamia hilo ili Tume ya Mipango ifanye kazi vile ambavyo Lawrence angependa. Na la mwisho la tatu, hii ni tathmini yangu mwenyewe, ilikuwa ni nidhamu ya hali ya juu sana, kile ambacho nakiita nidhamu ya utaalamu. Watumishi wengi wa umma wana nidhamu nzuri ya kazi, lakini addition ya Mafuru ilikuwa nidhamu ya utaalamu. Uwezo wake wa kukushauri jambo hata pale anajua kabisa hili jambo pengine kiongozi alitamfurahisha, alikuwa anazingatia sana ushauri wa kisayansi. Na mbona mimi na yeye tulijenga utamaduni wa kubadilishana maandishi. Kwa hiyo akisafiri anarudi na kitabu ananipa, na tulikubaliana kwamba lazima tusome Harvard Review, Business Review kila mwezi. Kwa kila mara tulisubscribe kule ili kupata ile corporate culture. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa maisha ya Lawrence, ametoa mchango mkubwa sana. Na Mheshimiwa Rais, ukweli ni kwamba wakati tunaandaa rasimu ya dira kukuletea, dakika za mwisho, wiki chache ambazo zimepita kabla hajazidiwa, aliomba na kusisitiza kwamba kabla rasimu haijaenda kwa Mheshimiwa Rais, ningetaka na mimi mwenyewe niweke input. Kwa hiyo tulifanya mkutano wa Zoom na yeye akatoa mchango wake ukurasa kwa ukurasa akiwa hospitali India. Na mimi nashukuru Mungu nimeongea naye kwa dakika 9 mara ya mwisho tarehe 17 Oktoba kabla mambo hayajabadilika. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie tu kwamba yale ambayo ndugu Mafuru aliyasimamia tutayasimamia. Kazi yake ameifanya, ametoa mchango mkubwa katika familia, katika jamii na katika taifa hili. Na tuendelee kuiombea familia, aendelee kuipa nguvu kubwa, kwa sababu tunasema hapa ameacha pengo kubwa, ni kweli, katika taifa, katika jamii, lakini kwa kweli pengo kubwa kuliko yote ni katika familia, na huko haliwezi kuzibika. Tunamwomba Mungu aendelee kuwapa familia ustahimilivu, awape nguvu kuhimili kipindi hiki kigumu. Mheshimiwa Rais, baada ya kuyasema hayo, nimwombe Mheshimiwa Waziri Mkuu aje hapa atoe salamu Na hatimaye akukaribishe kwa ajili ya kukutoa salamu kwa niaba ya serikali. Nashukuru sana kwa kusikiliza. Mungu awabariki wote.
Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wote, mke na watoto wa marehemu, baba mzazi, mama mzazi wa marehemu na wanafamilia wote, viongozi wetu wa dini, waheshimiwa manaibu spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, natambua uwepo wa Mama Anna Mkapa pamoja na mzee wetu Mzee Butiku, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani Mheshimiwa Dr. Ndugulile, viongozi na watendaji wote wa serikali mlioko hapa na ndugu waombolezaji wenzangu mlioko hapa. Mheshimiwa Rais, hapa na kazi moja tu ya kukukaribisha. Kabla sijaifanya kazi hiyo, naomba niruhusu kusema neno moja la kukupa pole wewe. Mheshimiwa Rais, tunakupa pole kufuatia kifo cha mpendwa wetu, mtumishi mwenzetu serikalini, na tunakupa pole kwa sababu jambo hili limekugusa sana toka ulipotoa taarifa kwa umma ya kifo cha mtendaji wewe mwenzetu kupitia mtandao wako wa kijamii, na pia ulitoa maelekezo mbalimbali ndani ya serikali ya namna ya kuhudumia safari hii ya mwisho ya mtendaji mwenzetu Lawrence Mafuru. Mheshimiwa Rais, kuanzia ubalozi wa India umefanya kazi yake mzuri. Viongozi waliobaki nchini tumepokea mwili na kuandaa hadi leo, na tutatekeleza maelekezo yako mpaka atakapofika kwenye nyumba yake ya mwisho. Mheshimiwa Rais, najua una maelezo mengi, lakini na mimi niungane na Watanzania wenzangu wanaotoa pole kwa mke na watoto wa marehemu, baba, mama wa marehemu na ndugu wote kufuatia msiba huu mkubwa wa ndugu yetu Lawrence Mafuru. Sifa, wadhifa, lakini utendaji wake umeelezwa vizuri na wote waliotangulia hapa. Nataka niwahakikishie kwamba haya ndio ambayo amekuwa akiyatenda serikalini wakati wote, na sisi tumekuwa tukifanya naye kazi. Zaidi ya hayo, Mheshimiwa Rais atakuja kueleza, na sasa nitumie nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa Rais ili uzungumze na Watanzania kupitia Watanzania wachache walioko hapa kwenye tukio hili. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Tukae.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, Waziri Mkuu Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mgeni Juma, Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mwakilishi wa Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania Profesa Elisante Ole Gabriel, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri wote tuliopo hapa, Ndugu Majura Maendeka, Kaimu Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa, kinitambue kwanza makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wote walioko hapa, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, na wakuu wa mikoa wengine walioko pamoja nasi hapa, Mama Anna Mkapa na wenza wa viongozi wa serikali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Tausi Kida, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais na Uwekezaji, na makatibu wakuu kama ilivyosema wote mlioko hapa, wazazi wa marehemu, Bibi Noela Mafuru, mjane wa Lawrence Mafuru, watoto wa marehemu na wanafamilia wote, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi mbalimbali za kimataifa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, ndugu wanahabari, wakuu wa taasisi na mashirika ya umma, ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Kwanza nianze kwa kutoa pole kwa wazazi wa marehemu. Natambua faraja ya mzazi aondoke yeye na mtoto amstiri, lakini mipango ya Mungu iko tofauti. Mungu anachukua anayemtaka kwa wakati anaotaka. Kwa wazazi wenzangu, poleni sana. Lakini pia nitoe pole nyingi sana kwa mwanangu Noela Mafuru, mjane wa marehemu, lakini pia kwa watoto wa marehemu Lorraine na Lona kwa kuondokewa na mpendwa wenu, na kwa familia nzima kwa kuondokewa na mwenzenu. Baada ya pole hizo, sasa nitoe shukurani kwa viongozi wa dini wa kanisa lake wa Adventista wa Sabato kwa maombi wakati wa maradhi na hata sasa tunapokwenda kumpumzisha. Nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na kamati mbalimbali za serikali na kamati za mashirika na taasisi nyingine ambazo Lawrence alifanya nao kazi kwa kushirikiana kwa pamoja na leo kufika hapa kumsindikiza mwenzetu. Lakini kama walivyosema familia, niungane nao kutoa shukrani kwa wote wote waliosaidia katika maradhi na katika safari yake ya mwisho. Nataka niseme kwamba Lawrence alikuwa ni zawadi nzuri kwa taifa letu kwa ujumla. Nitumie fursa hii pia kutoa pole kwa watumishi wa Tume ya Mipango kwa kuondokewa na kiongozi wenu, lakini pia Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji kwa kuondokewa na mmoja wetu. Tuwe pole sote serikalini, kwani tumeondokewa na mtendaji wa aina yake. Ndugu Mafuru alikuwa pia muumini mzuri na mcha Mungu kama tulivyosikia hapa. Hivyo nitoe pole kwa waumini wenzake wa kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni, ambako sio tu alishiriki ibada bali pia kama tulivyoambiwa kwa nyakati tofauti za enzi wa uhai wake, marehemu amewahi kuhudumu kama mzee wa kanisa. Niwaombe tuendelee kuwa karibu na familia ya mpendwa wetu na kuiweka kwenye maombi ili wapate faraja zetu, lakini na faraja ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, ushujaa unaweza kujitokeza katika namna mbalimbali. Katika kufanya kazi kwa bidii na kujitoa kwa taifa lako, bila shaka ni namna iliyo dhahiri ya ushujaa. Hivyo basi nitakuwa sijakosea nikisema Lawrence Mafuru ni mmoja wa mashujaa wa taifa letu. Yamesemwa mengi hapa na tumesikia. Alikuwa na mchango mkubwa kwa taifa kupitia sekta binafsi na hata sekta ya umma, hivyo ameacha pengo kubwa. Ndugu yetu Lawrence alifanya kazi kwa umahiri na weledi wa hali ya juu katika sekta binafsi na sekta ya umma, na kote huko ameacha alama chanya zisizofutika. Tumesikia hapa kazi aliyofanya akiwa msajili wa hazina, lakini pia nafarijika kwamba vuguvugu lile alilolianzisha limekuwa na mchango mkubwa kwenye mageuzi makubwa tunayoendelea nayo chini ya ndugu yetu Mchechu kwenye uendeshaji wa mashirika ya umma, na mageuzi hayo yameanza kuleta matokeo chanya. Kutokana na sifa zake za ubunifu, uchapakazi na weledi, nilipokabidhiwa dhamana ya uongozi wa nchi yetu kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2021, Lawrence alikuwa mmoja kati ya washauri wa karibu sana waliojitolea bila kuteuliwa. Alikuwa ananishauri mengi, na hivyo niliamua kumteua kwa kamishna wa sera katika iliyokuwa Wizara ya Fedha na Mipango. Lakini mwaka mmoja baadaye nilimteua kwa katibu mkuu katika wizara, naibu katibu mkuu katika Wizara ya Fedha anayeshughulikia uchumi na sera. Aidha, nilipofanya uamuzi wa kuirejesha Tume ya Mipango ili tuweze kuwa na chombo kimoja kinachoratibu mipango ya nchi yetu, mipango ya kitaifa, nilimuona ndugu Mafuru kuwa ni mtu sahihi kwa ajili hiyo au kwa ajili ya kazi hiyo. Nataka niseme hapa sikuwa nimekosea. Hivyo mwaka 2023 nilimteua kwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango, nafasi aliyoishika hadi kufikwa na umauti wake. Ndani ya mwaka mmoja tu wa utumishi wake kama katibu mtendaji wa Tume ya Mipango, ndugu Mafuru aliweza kuweka mifumo ya kitaasisi ikiwemo kuajiri watumishi wote muhimu na hata kufanikisha Tume ya Mipango kuweza kufanya kikao chake cha kwanza mnamo tarehe 29 Mei 2024. Lakini yale aliyoyafanya ndani ya Tume ya Mipango yameelezwa vizuri hapa na Dr. Milanzi ambaye ni naibu katibu mtendaji wa tume hii. Nimefuatilia ukurasa maalum wa Forever Missed uliofunguliwa kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki kutoa rambirambi zao. Nimeona jinsi alivyopongezwa kwa utendaji wake, hususan alipokuwa Tume ya Mipango. Nataka niwaambie wote walioandika rambirambi zao kwenye mtandao huo, sio ninyi tu mlioridhishwa na utendaji wa Lawrence Mafuru, hata mimi niliridhika na uongozi wake katika kuirejesha tume hii. Pamoja na huzuni kubwa nilionayo moyoni ya kuondokewa na ndugu yetu mtendaji mkubwa katika serikali yetu, nafarijika kwamba wakati wa uhai wake nilipata kumweleza yeye mwenyewe jinsi ninavyoridhishwa na utendaji wa kazi zake katika kusimamia uanzishwaji wa taasisi hiyo muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Nataka niwape mambo mawili ambayo siku niliyopata taarifa ya kifo cha Lawrence haraka haraka yalinijia kichwani. Tulipopata changamoto ya dola ndani ya nchi, niliunda kamati ikiongozwa na Mchechu nadhani akisaidiwa na Mafuru na watendaji wengine kadhaa wa serikali.
Kamati ile ilifanya kazi kubwa, na siku ya kufanya wasilisho mbele yangu, kuweka mpango mezani wa kuleta dola ndani ya nchi, Mafuru aliniambia, Mheshimiwa, tukiufuata mpango huu kama tulivyouleta, nchi itaondoka na tatizo hili si muda mrefu. Na leo wote ni mashahidi. Badala ya kuzibembeleza benki kutupa dola, sasa benki zinatuita tukachukue dola kwao. Lakini badala ya kulalamika nchi haina dola, nimesikia juzi wazalishaji wanalalamika nchi haina shilingi. Sasa mpango wa kurudisha shilingi, ndugu yetu ameondoka, nitawatumia walokuwepo. Lakini la pili, tulikumbwa na changamoto ya miradi katika sekta ya ujenzi, na nikaita mkutano pale Zanzibar. Katika kikao kile tulijadili mengi, lakini mwisho nikawaambia, katika hali kama hii tuliyofika, kati yenu mmoja angekuwa rais, mngeamuaje? Na nikasema leo najivua urais saa hizi, nampa Lawrence Mafuru. Nikamwambia Mafuru, nyanyuka, wewe sasa ndo rais. Kwenye hali kama hii ungefanyaje? Alisimama kwa unyenyekevu mkubwa, akaniambia, Mheshimiwa, mimi si rais na urais uko mbali nami. Lakini katika hali kama hii akatoa mchango wake ambao hakika ulitutoa pale tulipo na tukaweza kusonga mbele. Maafisa wangu niliokuwa nao kwenye kikao, naona wanafuta machozi, wanakumbuka Mafuru alivyosimama kwa unyenyekevu akatoa mchango na tukaondoka pale tulipo. Hakika ndugu zangu, nimepoteza, tumepoteza, tumepoteza kwenye taifa hili. Sasa pamoja na kazi kubwa ya kusimamia uanzishwaji wa Tume ya Mipango, ndugu yetu huyu alikasimiwa dhamana au jukumu la kusimamia uandishi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo katika miaka inayokuja. Juzi, wiki iliyopita, nilipokea rasimu ya kwanza. Nilipokea rasimu ya kwanza, lakini wakati mwenzetu tayari alishalala. Lakini nataka niwaahidi, niliyoyapokea kwenye dira ile yote ni mema kwa taifa letu. Nilifanya marekebisho machache sana, na nikawataka sasa waziri na kamati yake ya tume warudishe andiko lile kwa taasisi mbalimbali, tupate michango ya taifa, tuimalizie na tuitoe kama dira ya taifa. Kwa hiyo ninawiwa tu kueleza mchango wake mkubwa ambao ameufanya katika taifa letu. Nilisema Lawrence alikuwa mshauri. Alikuwa ni mshauri mwema mwenye uwezo na hekima ya kushauri hata katika jambo ambalo alifahamu pengine hakuwa akiafikiana nalo, lakini yeye alikuwa na courage ya kusimama na kushauri, kama alivyowahi kuandika mwenyewe kwenye mtandao wa kijamii wa X tarehe 13 Juni 2024, na naomba ninukuu, aliandika haya: "Speaking constructive truth to authorities is not being disrespectful. On the contrary, it is being respectful and helpful. Telling authorities what they want to hear, even when we know it is not helpful, is criminal." Na niliposoma nilimtafuta na nikamshauri, na Lawrence, hii ndiyo ilikuwa tabia yake. Alikuwa ananipigia, mama, una nafasi nije? Nini tena lau? Ana kijambo kidogo tu, njoo. Anakuja. Anaambia, unajua nini? Tarehe hii hili lilifanyika hili na hili. Nadhani hili halikuwa sawa, lakini hili lilikuwa sawa. Sasa ili tutoke hapa twende hivi. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya Lau kwangu. Lawrence alikuwa na uwezo mkubwa wa kuwasiliana na alikuwa na umahiri mkubwa wa kuwasilisha hoja zake kwa staha, kwa nidhamu na kwa ushawishi.
Ndugu zangu, pamoja na pengo kubwa alilotuachia kupitia maisha yake, Lawrence Mafuru pia ametuachia masomo mengi. Miongoni mwa masomo hayo muhimu, la kwanza ni kwamba tukiwa hai tutoe mchango wetu kadri Mungu alivyotujalia uwezo wetu. Alisema mmoja wetu hapa, simkumbuki nani, lakini alisema ukiwa hai fanya kazi, changia, na ukiondoka uondoke ukiwa mtupu. Na hicho ndicho alichokifanya Lao, kwamba alichangia kwa kadri ya uwezo wake. Kwani siku zote hapa duniani au siku zetu hapa duniani zimekadiriwa, na hatujui ni lini tutaondoka, na hatujui, haina formula, nani anakwenda mwanzo, nani anakwenda mwisho. Mungu ndio anajua peke yake. Somo jingine ni uwezo wa kuyumbulika au kunyumbulika ili kuendana na mazingira ya muktadha. Kama ambavyo nimekuwa nikisema mara zote, taifa hili ni letu sote na kila mmoja wetu anayo haki na wajibu wa kuchangia katika kulijenga. Tunachotakiwa kufanya ni kuunganisha maarifa, uwezo na ujuzi kutokana au kutoka sekta binafsi na sekta ya umma. Kama ilivyokwishaelezwa, ndugu Lawrence Mafuru alianza kazi kwenye sekta binafsi ikiwemo benki za Standard Chartered na NBC Bank, ambako alitoa mchango wake na alipata maarifa na uzoefu. Ulipofanyika uamuzi wa kumleta kwenye sekta ya umma katika ofisi ya Rais ya ufuatiliaji na usimamizi wa utendaji serikalini, yani President's Delivery Bureau, kupitia mpango wa matokeo makubwa sasa, na hata alipokasimiwa jukumu la kusimamia mashirika ya umma hadi kusimamia mipango ya taifa, Lawrence alionyesha uwezo mkubwa wa kunyumbulika na kuweza kujifunza haraka taratibu na urasimu wa kiserikali bila kuathiri utendaji wake wala utamaduni wa kazi aliotoka nao katika sekta binafsi. Alithibitisha kwamba wadau na wataalamu wa sekta binafsi wanaweza kuwa na mchango mkubwa kwenye sekta ya umma. Kwa hiyo, yoyote aliyeko kwenye sekta binafsi anaweza kujifunza kutoka kwa Lawrence Mafuru kwamba kuingia sekta ya umma sio kujimaliza kitaaluma, bali ni kutanua wigo wa mchango wako kwa umma wa Tanzania. Ni dhahira au ni dhamira yetu kwamba kuendelea kutumia maarifa ya kila Mtanzania kwa maslahi mapana ya nchi yetu ili kwa pamoja tujenge taifa imara zaidi. Ndugu zangu, nimewaeleza faraja yangu kuhusu fursa niliyoipata kumweleza Mafuru namna nilivyoridhishwa na utendaji wake kwenye Tume ya Mipango. Huu umekuwa ni utaratibu wangu na ningependa kuusisitiza kwa viongozi na watendaji wote serikalini kwamba walioko chini yetu wanapofanya kazi vizuri, tusisite kuwapongeza na kuwatia moyo. Kama wanavyosema vijana, tuwape maua yao. Na mimi naongeza tu, tuwape maua yao wakiwa hai ili waweze kunusa harufu yake. Tulimpa Lawrence Mafuru maua yake akiwa hai, na tumekuja hapa kumpa maua yake baada ya kifo chake. Ndugu zangu, niruhusuni sasa nihitimishe kwa kurudia salamu zangu za pole kwa mwanangu Noela, watoto wake, wajukuu zangu Loren na Lona. Nilikuwa naangalia miaka aliyozaliwa Mafuru 72. Kwa miaka hii Lawrence siwezi kuwa mama yake, simzai. Lakini kwa alivyojiweka, na sio Lawrence peke yake, ni kundi wakubwa, lakini mimi ni mama kwao. Kwa hiyo watoto zao ni wajukuu zangu, wake zao ni wanangu pia. Kwa hiyo nakupeni pole wanangu na wajukuu zangu, lakini pia wazazi wenzangu na familia yote ya Mafuru kwa ujumla wenu. Ninaomba Mungu awape faraja na tumaini katika kipindi hiki kigumu mnachopitia. Poleni sana kwa msiba, na mtambue kwamba huzuni yenu ni huzuni yetu pia.
Naomba niwaache na tafakuri kutoka kitabu cha Wafilipi sura ya 7 mstari wa 7 isemayo, na amani ya Mungu ambayo inapita ufahamu wote italinda mioyo yenu na nia zenu kwa Kristo Yesu. Na Mungu awawezeshe. Tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya mpendwa wetu Lawrence Mafuru mahali pema peponi. Amen. Na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Naomba tumshangilie rais wetu baada ya kutoa nasaha hizo njema kwa makofi mengi kabisa. Nashukuru, naomba tukae. Muda si mrefu tutatangaza utaratibu wa namna ya kuweza kuaga mwili. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa nasaha zako na kwa maombi mema kabisa kwa familia na Watanzania kwa ujumla, ambayo tutayatumia na kuendelea kutafakari namna bora ya kuyaishi haya ambayo Lawrence ameyaacha kwetu, lakini pia kwa kutumia nasaha ambazo umetuachia. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Naomba studio dakika moja wimbo wa faraja wakati tunaenda kutangaza utaratibu wa kuaga mwili.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana, Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Mheshimiwa Rais, muda si mrefu tutatangaza utaratibu huu. Tunamwomba Bwana Frank Nyabundege aliyeongoza pia kamati ya kuandaa mwili huu waweze kufika hapa kwa wachungaji kwa ajili ya kupewa maelekezo ya namna bora ya kuendesha zoezi hili. Karibu Frank. Wakati zoezi hilo linaendelea, Mheshimiwa Rais, tunaomba waendelee kutuonyesha documentary hapo kwenye skrini zetu ili kuweza kuona yale ambayo Lawrence aliyaishi pia kwa wale ambao walikuwa hawajayaona.
Sasa niwakumbushe tu ndugu zangu wa Tanzania, huko kwingine ambako watu wameendelea sana, watu mmoja mmoja pia wameamua kujibadilisha, kwamba mimi Lawrence sio yule yule tena ambaye nilikuwepo miaka 10, 20 iliyopita. Kwa hivyo kuna kule kuchukua wajibu wewe mwenyewe mmoja mmoja kwenye eneo lako dogo ulilokuwepo. Hii itatutaka pia tubadilike namna tunavyofanya kazi zetu kwenye maeneo yetu mmoja mmoja. Ikiwa kama ni bidhaa unataka zishindane, dunia itakapofika mwaka 2050 itakuwa na wakazi bilioni 10. Nadhani miaka 25 ijayo tunatamani tuwe nchi ya muhimu au a significant country kwenye eneo hili la maziwa makubwa. Miaka 25 ijayo ninatamani ile kauli yetu tunayoisema kila mwaka kwamba nchi yetu, nchi imekaa vizuri kijiografia katika eneo hili la Afrika Mashariki, nchi za maziwa makubwa, kwa sababu tumejaliwa kwamba sisi tuna bahari, lakini kuna nchi zingine hazina mlango bahari na kwa hiyo zinaitegemea nchi yetu. Hiyo baraka ya kijiografia ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia iweze kutuletea mafanikio kiuchumi.
Kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena?
Mheshimiwa Rais na waombolezaji, naomba sasa niwaite mbele yetu viongozi wa kanisa la Wasabato kwa ajili ya kuendesha utaratibu wa namna ya kuweza kuaga huu mwili, na utaratibu baada ya wao kuwa wameuanzisha, tutakuomba Mheshimiwa Rais uridhie, wewe ndio utakaye tuongoza katika kuaga mwili na baadaye utakwenda kuwaaga wanafamilia, lakini utaratibu huo utafuatiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, tutafuata manaibu spika wa serikali, bunge ya serikali zetu mbili, na baadaye nitaendelea kutangaza utaratibu utakaofuata. Naomba sasa viongozi wa kanisa muweze kusogea hapa.
Mheshimiwa Rais, kabla hujaongoza umma huu katika kupita mbele ya mwili wa mpendwa wetu Lawrence Mafuru, kanisa lina utaratibu mfupi wa kufanya, na ninawaomba washirika kutoka ushirika wa Magomeni walioko hapa waje pamoja na familia tena. Ni utaratibu wa kikanisa. Franki Nyabundege uje na timu ya familia hapa, na ninyi mnaotoka ushirika wa Magomeni mliowakilisha wenzenu mje hapa haraka, mpande kwenye jukwaa na pamoja na wachungaji. Baada ya utaratibu huu na sala maalum, Mheshimiwa Rais utaongoza waombolezaji wote kupita mbele ya mwili wa marehemu. Asante Mheshimiwa Rais.
Maisha yake yote alichagua kutumika kwa uaminifu, kwa uaminifu kwa familia yake, kwa uaminifu kwa kanisa lake, kwa uaminifu kwa taifa lake. Na kwa kuwa imekupendeza Mwenyezi Mungu, ruhusu alale katika tumaini ulilonalo kwa watu wako. Na kwa kuwa taifa lote limetambua ya kwamba ingawa amekufa ataendelea kunena. Baba, sisi watumishi wako tunainua mikono ili kubariki familia aliyoiacha, familia ambayo huenda kwa kupotea kwao kwake waona utusitusi, njia ya giza isiyo na mwanga. Lakini Bwana umesema kuna mwanga tele maishani mwao. Bwana, uangazie nuru ya uso wako na kuwabariki. Wainulie uso wako na kuwapa amani. Uwabariki na kuwalinda. Unapofanya hivi kwa familia,